Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu, ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Kasulu Mjini, Profesa Joyce Ndalichako amewataka baba lishe na mama lishe wa jimbo hilo kutumia nishati safi ya kupikia ambayo itaenda kurahisisha shughuli zao za kila siku. Profesa Ndalichako amesema hayo wakati wa hafla ya ugawaji wa mitungi ya gesi 600 ya nishati ya safi ya kupikia yenye thamani ya shilingi milioni 42 iliyofanyika katika ukumbi wa chuo cha ualimu Kasulu, huku akisisitiza matumizi ya nishati hiyo ambayo ni salama kiafya ukilinganisha na matumizi ya kuni. Ikiwa ni awamu ya pili ya Ndalichako kugawa mitungi, awali aligawa mitungi 400 iliyoenda kunufaisha wananchi 400 wa Kasulu kwa matumizi safi ya nishati ya gesi.
Tarehe 29 mwezi wa 9 nilifanikiwa kugawa mitungi ya gesi 400 ambayo imetokana na fedha zilizotengwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo wote ni mashahidi, tuligawa mitungi pale kwenye halmashauri, ukumbi wa halmashauri yetu ya mji wa Kasulu. Sasa ndugu zangu wote ni mashahidi. Jamani, ile siku ilikuwa ni nzuri. Watu walikuwa na furaha kama mnavyofurahia. Lakini pia ilikuwa ni mtihani, kwa sababu waliokuwa wanahitaji mitungi ya gesi walikuwa ni wengi sana kulinganisha na mitungi nilionayo. Kwa hiyo niliondoka na changamoto hiyo. Watu wengine wamefurahi, wamepokea mitungi, lakini wengine tena, baadhi yenu mko humu ndani mlikuwa hata tutazamani usoni, sasa mama itakuwaje? Nami nasema basi labda Mungu atatenda. Kwa hiyo niliondoka kwenye tukio la furaha, lakini mimi niliondoka kama mbunge nikiwa mnyonge, maana nyie ndio watu wangu, mlisimama juani kunipigia kura, mkanikopesha imani. Kwa hiyo mnapokuwa mnasononeka, niwaambie ndugu zangu, mlininyima usingizi, nilikosa amani. Hasa nasema nilikuwa nimepewa mitungi 400, nimeigawa yote, lakini maombi ni mengi mengi. Kwa hiyo nikajiongeza, nikasema bahati nzuri Mheshimiwa Rais ameweka mazingira mazuri ya mahusiano na serikali yake inao wadau wengi. Kwa hiyo nikaanza kutafuta mahali pa kupiga hodi. Bahati nzuri nikatambua kampuni ya Oryx Tanzania ni moja wa wadau muhimu ambao wanaiunga mkono serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikapiga hodi kwa mkurugenzi mkuu ndugu yangu Benua, nikamuomba kwamba, nikamweleza hali halisi, nikamwambia naomba unisaidie mitungi ya gesi 1000. Akaniambia mitungi 1000 ni mingi, lakini itakusaidia 500. Kasema alhamdulillah. Kwa hiyo nimejikuta hata hii mitungi 500 imekuwa haitoshi, lakini nashukuru umenipatia 500. Ila unaona sasa wengine niliokuwa naombea ndio hao sasa wako hapo wamekosa. Kama mliona alipofika alikuwa anageuka geuka nyuma, wamefanya hapa kikao cha dharura, wameamua kwamba wataniongezea nyingine itakuwa 600.
Kupika kwa gesi ya Oryx ni kulinda mazingira kwa kuacha kukata miti. Zaidi ya yote ni kulinda afya ya wanawake na ya watoto kwa kuepuka kuvuta moshi mbaya wa mkaa na kuni. Rais wetu Mama Samia amejipanga kuhakikisha wanawake, watoto na wanaume wote nchini Tanzania wanapata nishati safi ya kupikia ifikapo mwaka 2032. Pamoja na serikali ya Tanzania na Mheshimiwa Profesa Joyce, Oryx tunatekeleza maono ya Mama Samia. Kutumia mtungi wa gesi ya Oryx pia kuna maanisha kulinda na kuboresha maisha ya wanawake kwa kuwazuia kwenda kukusanya kuni misituni.
Kama ambavyo tunaahidi kumlinda Mama Samia, ndivyo ambavyo tunaahidi kumlinda Ndalichako. Kama kuna watu wamejipanga Ndalichako afeli, niwaambie Ndalichako hatofeli, na sisi tuko bega kwa bega na wala hatuko nyuma yake.
Tukikaa nyuma tutapunguza mwendo aende peke yake. Mama Ndalichako, nakuambia tuko bega kwa bega na wewe. Ukigeuka kushoto mimi nipo, ukigeuka kulia na wenzangu hapa tuliopo hapa wapo. Lakini wapo watu wa Kasulu wanabeza kwa ubinafsi kwamba Ndalichako wasitoshe, watoshe wao.
Bwana alichokifanya mama, sisi tunasema kwamba Mungu Bwana azidi kumpa maisha marefu, kwa maana hiki kitu kimetupa hamasa nzuri. Hatujawahi kupata kiongozi wa namna hii. Tunamshukuru sana, aendelee kuwa na moyo huu. Yaani mwanzo mimi ni mpiga chips, kwanza nilikuwa nahangaika sana. Kwa leo naamini kwamba naenda kupiga madili ile ya kupiga chacha chips, nilikuwa nahangaika, wateja walikuwa wakirundikana, lakini sasa hivi kwa mfumo huu naenda kupiga dili sana.
Nafikiri kwa jimbo letu la Kasulu mjini historia inaweza ikajirudia kwamba mama wanapopata madaraka tunaelekea kufanikiwa sana kuliko wanaume. Wanaume wanaashiria kutuacha mbali, na ukivuta historia kutoka kwa Mwami Ntare aliyekuwa pale juu Heru Juu, nafikiri hii imejirudia. Nafikiri kwa mbunge yule aliyepita alikuwa anaitwa Kilenza Magayane, yule alikuwa amekuja vizuri. Sasa na huyu mama amekuja kwenye miguu ya yule yule, na historia nafikiri inaweza ikafika sehemu yote ya Tanzania kwamba Kasulu bila mama kwa kweli hakuna kinachofanyikiwa kufanyika.